Moja kati ya story ambayo imekuwa trending sana kwenye mitandao siku ya leo, haswa kwenye upande wa burudani, ni kauli ya Zuchu ambayo ameitoa na kuonekana kwamba ni kauli fulani hivi. Kwa upande wake yeye yuko sahihi na nina imani yuko sahihi sana, ila namna ilivyopokelewa.
Yeah.
Zuchu anadai kwamba asishindanishwe kwa sasa hivi hapa Tanzania na msanii yoyote yule wa kike.
Yeye anataka kushindanishwa na wasanii wa kiume.
Yes.
Yeah, hicho ndo ambacho mimi nimekiona.
Yaani sasa hivi kumweka hapa Zuchu, sijui umweke NANDY, sijui Maua Sama, Ruby au msanii yoyote yule, kina Angela, kina nani, Zuchu anasema anawaonea sana.
Nandy. Kauli imekuwa tata sana.
Ila ukimweka hapa Alikiba, bosi wake Simba, sijui Harmonize na Jay Melody, au ndo watu ambao yanaweza kushindana nao.
Of course nimeona reaction nyingi sana za wasanii ambao walikuwa wamekaa kimya, walikuwa hawazungumzi, ni kama kawaamsha hivi, kawaboost.
Kwa kumbe utu tu maneno muda mwingine tunasaidia.
Tunakera. Unahisi ni kwa nini nguvu hii ameipata wapi Zuchu ya kuandika caption kama hiyo?
Kwanza kabla hatujasema nguvu, tujue labda alikuwa anaandika kwa lengo gani.
Okay.
Kushindanishwa labda kwa namna ambavyo Zuchu alivyo, kirangi au kinini, hakuwa akimaanisha huko. Pointi yake anadai kwenye uandishi, kwa sababu anasema kwamba mwezi huu ataachia ngoma mbili.
Uandishi. Unahisi mtazamaji, kwa uandishi wa Zuchu ni kweli anastahili kuto kufananishwa au kushindanishwa na msanii yoyote wa kike hapa Tanzania? Nafikiri itakuwa vizuri zaidi ukituandikia hapo kwenye sehemu ya comment. Wewe unafikiri nini?
Ukisema hapo mimi nafikiri nini? Hebu kwanza tukafikiri walivyofikiri wenzie.
Tuanze na nani?
Sababu ukianza ambapo nimefikiri mimi hapo unaweza ukanizimia mic afu kanikimbiza kabisa nitoke.
Tuanze na Ruby sasa. Ruby amefikiri nini huko?
Umeona, baada ya kauli ya Zuchu kuitoa, cha kwanza Zuchu alikuwa anasema kwamba na washukuru wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu, kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume, wadada wenzangu nitawaonea.
Okay.
Nadhani kinachowaumiza watu ni hii kauli ya kusema kwamba wadada wenzangu nitawaonea. Yaani hii tu ndo imeweza kuwafanya hawa wasanii wa kike wameumia.
Okay.
Kwa sababu gani? Neno nitawaonea nadhani ndo imewaumiza wenzie.
Mwakera watu wengi.
Kwa sababu kama angesema tu kwamba mimi kwa sasa hivi nikashindanishwa na wanaume, it's okay, utashindanishwa na wanaume. Lakini kwa nini useme sisi utatuonea? Yaani unatuoneaje we nani?
Alafu ukizingatia Zuchu amewakuta wengi sana.
Kabisa, kwa sababu mtu kama NANDY wameanza pamoja Zuchu na NANDY, unajua walikutana kwenye mashindano huko nyuma nini, kwenye kutoka sasa.
Yeah. Achana na kuanza pamoja kwenye kufikia mafanikio ya NANDY huwezi kuyafananisha na mafanikio ya Zuchu. Yaani
Wewe una uhakika gani katika hilo, kimuziki au kinini?
kimuziki, yani ukiangalia, kwa sababu Zuchu amekuja juzi hapo. Na umeelewa?
Sawa, lakini
Yeah. Yani achana na ile kwamba alikuwa anaimba zamani sijui na nini, kutambulishwa kwenye jamii
it's okay. Ya watu wa Tanzania au dunia kumjua kimuziki.
ya kwenye industry ya muziki ya sure. Sasa hilo nafikiri ni neno zito sana kwamba nitawaonea. Sasa utamuonea nani? Ndio maana
Yaani kama sisi vitoto vyako, yani vile utatuchapa kweli kweli. Lakini pointi ya Zuchu kwanza mimi nataka muielewe. Unajua watu nyie hamjaelewa pointi ya Zuchu. Kiuandishi. Hivi mnaelewa lakini?
Sasa Zuchu anaandika ndio, lakini uandishi wa Zuchu ni kama umemgusa sana Ruby.
Ehe, kwa sababu tumeona reaction ya Ruby. Ruby alikwenda kujibu kupitia Instagram page yake akaandika kwamba ngoma zenu 10 kwa mwezi ndio ngoma yangu moja kwa mwaka.
Ndio maana nikasema umemgusa sana Ruby. Ukifikiria na ukitizama renki au takwimu ambazo zinaonyesha, Ruby hatoi nyimbo nyingi sana. Lakini ukipiga kwa mwaka NANDY, I mean Zuchu anatoa ngoma nyingi sana.
Zuchu. Mno mno mno.
Ya, anatoa ngoma nyingi, anatoa sana, anaimba sana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa
Ni kama Ruby ameumia fulani hivi.
Ruby amechukizwa na hiki kitu. Yaani tu
Sasa subiri kwanza nikuulize swali. Sema hapa nitakuweka kwenye wakati mgumu. Mtazamaji atatuambia. Kwa nini unadhani mtazamaji Ruby ameamua kumjibu Zuchu? Ni kwamba Ruby anaweza kakaa na Zuchu meza moja afu wakabato?
Ukifuatilia performance na nyimbo za Ruby, Ruby ana mashabiki wengi sana na wengi wanafahamu kipaji cha Ruby cha kuimba na ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Yaani mimi mwenyewe namkubali sana.
Sana sana.
Na
Na kuna mmoja kati ya wasanii ambao amewahi kusema na ni legendary, alisema kama Ruby akituliza akili kwa wasanii wa kike wa Bongo hakuna atakayemkamata.
ni kama kuna tetesi kipindi cha nyuma nilikuwa nazisikia zamani kwamba Ruby alikuwa anatakiwa kusainiwa WCB, lakini kuna vitu havikwenda sawa, ndio maana ukaona Ruby ana misunderstanding na tuseme na lebo sijui ni kama
Na Zuchu. Oh, kwa ni kama vile labda alichukua nafasi yake au? Yaani Zuchu alichukua nafasi ya Ruby yani.
na ni kitu kama hicho. Kwa hiyo
Oh, kwa hiyo inaweza kuwa sababu ya Ruby kujibu.
ni sababu pia, lakini pia sababu nyingine ukimwangalia Ruby pamoja na no, yani maisha yake kwa ujumla kwamba hafanyi kazi nyingi, lakini ni msanii ambaye ukisikiliza nyimbo zake za nyuma hata yeye akijisikiliza bado anajiona yupo, ndio maana ameamua kujibu kitu kama hiko.
Zuchu. Lakini sio Ruby tu peke yake ambaye aliweza kujibu. Nimeona hata kauli ya Maua Sama.
Sakata limekuwa kubwa,
Yeye pia Maua Sama alisema kwamba wasanii tupunguze mikwara, tutauana kwa pressure. Ni kwamba Zuchu sio kwamba labda alikuwa anamaanisha sana, ni kama kamkwara fulani hivi amewapiga yani. Yaani kama mimi nikwambie dogo nitakupasua, yafu hata uwezo kukupasua sina.
lakini kwa wanawake ni kitu kizito sana hicho. Yani ninawaonea huruma, unajua?
Yes, watoto wa kike tuna
Yani afu nitawaonea, afu nawaonea huruma.
nitawaonea yani.
Yani mimi nimejiuliza maswali mengi. Unajua sasa hivi wasanii wa kike ni wachache.
Hilo kweli.
Sasa nimekuja nikaangalia vizuri, nahisi Zuchu amepata nguvu ya kuandika hata hiki. Ukiangalia mshindani wake mkubwa ambaye alikuwa anatajwa naye sana ni NANDY.
Mrs. Denga.
Yeah, na NANDY saizi yupo kwenye ndoa, si ndio?
Tena yupo kwenye ulezi, ametoka kujifungua mwezi mmoja uliopita.
Na ana mtoto. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya NANDY kulea mtoto pale miezi mingine mtoto aweze kutambaa, atembee, afanyaje, ni kipindi kirefu sana ambacho huenda NANDY atakuwa hajihusishi sana na masuala ya muziki, sio? Nahisi kitu kama hicho kimempa nguvu pia.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo ameona kwamba ni kama kuna chance fulani amepata ambayo anaweza akatoa chochote kwa sababu hakuna kushindana naye.
Ukiangalia sasa Ruby ndo ameachia ngoma yake, nafikiri ni leo kitu kama hicho jana.
Jana sijui kama siku mbili zilizopita.
Ruby amekuwa hafanyi sana kwenye competition. Maua Sama ndo hivyo taratibu, yani hana speed.
Kwa hiyo unaweza kusema labda hili dongo ni kama vile amempiga NANDY.
Ili dongo ni kwa kawapiga wasanii wa kike. Ndio maana akasema NANDY kwa sababu ndo msanii wa kike ambaye alikuwa anatajwa sana kwenye ushindani naye.
Sasa kwa nini NANDY sana kwenye ushindani naye? Sasa kitu kingine kimefanya watu wakamuona NANDY na wakaona kama vile Ruby ana, yani Zuchu amedongo kama limemgusa sana NANDY kutokana na kile ambacho NANDY amejibu. Baada ya Zuchu kuweza kuandika hivi, NANDY alikuja tu NANDY anatumia vitendo. Ni wale watu ambao utaongea maneno mengi, afu anakupa moja tu.
Okay.
NANDY alikuja kuposti kupitia Instagram page yake akionyesha kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu ameongezewa mwaka mwingine wa mkataba. Kuna kinywaji fulani ambacho amekuwa akikitangaza.
Okay.
Na nikwambie tu, hichi kinywaji ndo kile kilileta maneno kipindi kile, zikatoka zile voice note zikavuja, NANDY akisema kwamba Mwijaku hapo mkate Zuchu sijui nini, unakumbuka eh?
Kwamba ilikuwa ni kwamba mpaka watu wamepelekana mahakamani na vitu kama hivyo.
Yes, ikaonekana kwamba NANDY alikuwa akimsema vibaya Zuchu kwa sababu Zuchu alidai kwamba yeye kuna kinywaji ni kilevi by the way tuseme hivyo, na yeye ni mtoto wa Kiislamu kwa hawezi kutangaza vilevi.
Okay. Hawezi kutangaza.
Kwa lile dili alilikataa.
Okay. Okay.
Lakini lile dili NANDY anasema yeye ndiye alistahili kulipewa. Si tu kwamba eti Zuchu alikataa au labda pesa ilikuwa ndogo, lakini yeye ndo alistahili kulipewa. Kwa ile kauli ya Zuchu kusema kwamba labda pesa ilikuwa ndogo, afu NANDY ndo amepata lile dili baada ya Zuchu kukataa, na nini ilimuumiza sana NANDY.
Okay, NANDY amesemaje?
NANDY anasema kwamba anashukuru ameongezewa mkataba. Kwa hiyo wewe pambana ujisemeshe kwamba utatuonea, sisi tunashindana kwenye fedha sasa.
Na nimeona pia post ya Shilole imeenda pia kwenye hiko ambacho NANDY amekiandika.
Kwa hiyo hapa Shilole naye kama kaka. Kwa nini sasa wasanii wa kike kila mmoja leo ameinuka? Kwa hiyo Zuchu kuna booster fulani kaitoa.
Ndio maana nimekwambia neno limekuwa zito sana. Hiyo caption hata kama amefanya kwa utani.
Tungekuwa kule kwenye nyumba ya kutunga sheria, mimi kama mheshimiwa spika wa bunge hili tunalozungumza hapa, ningemwambia Zuchu naomba ufute kauli.
Kuifuta asingeweza kwa sababu tayari tunayo.
Mbona kule bungeni kauli zinatoka tunakwambia mheshimiwa futa kauli hiyo kwa sababu imeleta mtafaruku hapa.
Futa kauli. Watu wameandamana. Of course nimeona jinsi ambavyo reaction imekuwa. Unajua saizi mtandao umekuwa ni mpana sana. Angalia jinsi ambavyo maneno yamezungumzwa tu madogo sana ukiangalia ambayo yamefanyika kuhusiana.
Ila imeumiza sana watu, imewagusa.
Yani huwezi jua feeling ambayo mtu anaisoma ile caption. Unajua mtu anaweza kusema bana mimi kiuandishi saizi sioni mtu wa kushindana naye, ukaongea kawaida. Lakini mtu akisoma mwingine anasema Mimi kiuandishi huwezi kushindana na wewe.
Yaani ni kama vile Zuchu amewachukulia poa wenzie.
Amewa disrespect.
Yes, amewachukulia poa, alafu ni kama amejiona fulani hivi. Watoto wa kike waga tunakataaga. Sasa unaweza kuwa peace kweli kweli kwa mtu kweli kweli. Ila usijishaue mbele yangu. Kwa sababu mimi mwenyewe inajiamini.
Mimi mwenyewe naimba. Mimi kama Ruby mimi mwenyewe naimba.
Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho Shilole yeye amewashauri wadogo zake, amewaambia washindane tu kimuziki ila wasishindane nje ya muziki yani.
Hivi Shilole bado ni anashindana naye kwenye muziki?
Siwezi kusema kwamba anashindana kwa sababu hata hana hizo production za kusema kwamba kila mwezi atatoa ngoma kama wao kama nini.
Yuko busy na Shishi Food.
Yeye yuko amewekeza sana kwenye kutafuta nje ya muziki, lakini kauli ambayo it's not kauli, posti ambayo ameiposti ni kama imeonyesha kwamba hata yeye ile kauli ya Zuchu ni kama
Yeah, of course. Imemgusa.
imemgusa fulani hivi, lakini yeye ameona aitumie kwenye engo ya kuwaweka sawa.
Kaiona yani. Anasemaje Shilole?
Wanasema mtu mzima dawa yani.
Shilole anasemaje?
Shilole aliposti picha kwanza ya nani? Ya marehemu Bi Kidude, akiamini kwamba kama Zuchu utajiona ni mkubwa unataka level za wanaume, kuna watu walikuwepo walikuwa wanaitwa kina Fatma binti Baraka Bi Kidude.
Na wakujiweka hizo level.
We nani sasa?
Anasemaje? Tusiongeze.
Ameandika kwamba najua haso ya muziki, lakini ukiwa msichana haso ni kubwa zaidi.
Okay.
I am very proud na wadogo zangu wanaopambana kwenye muziki. Najua mapambano yenu si madogo. Allah azidi kuwajalia katika muziki, lakini pia kwenye akaunti zenu za benki. Ikiwabidi kushindana, shindaneni kimuziki tu, isiwe personal.
Okay.
Love sana kwa wasanii wote wa kike. Akaandika kwamba wanawake jeshi kubwa. Moja kati ya watu ambao walikuja kudrop comment zao ni Zuchu, alimshukuru akamwambia dada mkuu, akamwekea ile emoji ya love.
Zuchu tena akashuka.
Unadhani ni kwa nini Zuchu alienda kuweka hapa comment? Yaani ni kama nimekuelewa sana dada hawa watu.
Nimekupata, nimekupata, nimekusoma. Of course atakuwa ameelewa kile ambacho amekiandika. Kwa sababu mabifu haya yamekuwa makubwa sana. Yaani
Kauli ya Zuchu inaweza kuleta mabifu bifu eh?
yani unajua caption moja inaweza ikabadilisha mambo mengi sana.
Kabisa kabisa.
Yeah, so ni caption ambayo nimeona dada mkubwa kaichukulia katika level za juu zaidi, ndio maana akampost Bi Kidude. So ni kama amemfundisha pia Zuchu kitu fulani, ndio maana umeona Zuchu amecomment, umeelewa?
Sema pia tunafundishwa kupunguza majigambo. Unajua kuna muda fulani kama majigambo yanakuwa sio mazuri.
Maisha yenyewe ndo haya.
Ila inategemea sasa unajigamba kwenye kitu gani.
Sema sioni kama Zuchu anajigamba, ila anachokiona ni kama anawaonyesha, anawakumbusha watu kile ambacho anakifanya.
Kwamba mimi nishindanishwe na wanaume. Kwa nini usiache sisi mashabiki tukuone Zuchu ndo tunafaa kukufikisha kule? Unajua, ngoja kitu kimoja nikwambie. Wanasema kwamba wewe unaweza kuwa unajiona uko sawa, lakini kuna watu nje wanakuona kama hauko sawa, si ndio? Lakini kwenye upande wa muziki, kwa nini yani sisi tunaoona muziki wako? Kwa sababu wewe ni mpishi tu. Hutaki kujisifia sana chakula chako yani. Yani mimi najua kupika wali, wakati Juma akila anasikia ni mchele.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kwa hiyo hapo point ni kwamba yani kama Zuchu anatakiwa yani watu waseme bwana unajua Zuchu sasa hivi sio kumshindanisha na nani na watu wa kike.
Okay. Ilibidi awaache watu ndo waseme. Sasa kama hawasemi, kama hawasemi, kama hawasemi, nafikiri utakuwa umeipata historia ya Zuchu ambayo imeweza kuzua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii.
Kama waseme.
Watu mbalimbali wasanii wakubwa wameweza kujitokeza kuzungumza kile ambacho Zuchu ameweza kukiposti kupitia Twitter yake na imeweza kusambaa sana kwenye mtandao wa Instagram. So maoni yako ni yapi? Unaweza kutuambia pia, si ndio? Unaweza kutuambia, unaweza kutuachia kwenye
Ukatuambia pia kwa upande wako hii tweet ya Zuchu unaichukuliaje? Kwa sababu wasanii wengi wa kike ni kama vile imewagusa, yani wamemuona kama anadharau, ndio maana Maua Sama amwambia apunguze mkwara, ni kama kimkwara fulani hivi. Yani wewe unatuchukuliaje sisi? Unatuchukulia kawaida sana, umeona?
Okay.
Kwa hiyo kama mtazamaji unaweza ukaacha comment yako sehemu ya comment, tuambie maoni yako yako vipi. Wewe unaona Zuchu yuko sahihi au hao waliokuja kumjibu wanaweza wakatulia tu ili mtoto wa Kizanzibar afanye yake?